Kama kwenye saa 2:30 asubuhi, treni ilianza kurudi nyuma kwa kasi kubwa sana kwa kuwa ilikuwa ipo kilimani. Spidi ilikuwa ni kali sana kiasi cha abiria wote kuanza kupiga mayowe kwa panic, kwa sababu walifahamu wazi kwamba ile spidi sio spidi ya kawaida ya treni ambayo inakatiza vijiji vya Tanzania miaka ya 2002, na hasa ukitegemea kwamba spidi hiyo ilikuwa ni ya kurudi nyuma. Sijui kama unapata picha akilini mwako kuona treni linarudi nyuma mlimani, tena spidi ambayo ilifikia kilomita 200 kwa saa. Ghafla dereva wa treni akaingia kwenye mabehewa akipiga kelele na kuwaambia abiria kwamba treni imemshinda na iko out of control. Watu wakapaniki, wa kusali akasali, wa kujaribu kuruka aliruka. Kila mtu alikuwa na swali moja tu, leo ndio mwisho wa maisha yangu au inakuwa vipi? Kwa upande wangu mimi nitakufa vipi? Habari mbaya zaidi ni kwamba treni lilipokuwa linarudi nyuma kwa kasi, lilikuwa linaenda kukutana na treni la mizigo likiwa linakuja njia hiyo hiyo. Aise, hebu tukumbushane kilichotokea katika taifa letu la Tanzania mwaka 2002 ambapo ajali mbaya kuliko zote katika usafiri wa treni Tanzania na Afrika kwa ujumla ilitokea. Mimi ni Rafael Mtuhi na hii ni Rgs TV. Tafadhali bonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo. Asubuhi siku ya Jumatatu ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2002 katika vijiji vya Igandu na Msagali mkoani Dodoma, treni ya abiria ikiwa na abiria zaidi ya 1200 ilikuwa ikitokea Dar es Salaam ikielekea mikoa ya kaskazini magharibi mwa Tanzania. Wakati ikiwa imefika Dodoma, ilianza kupanda milima iliyopo kwenye kijiji kinachoitwa Igandu. Ilipokuwa ikipanda na kushuka vilima hivyo, inasemekana ilianza kupata shida ya brake. Baada ya kumaliza vilima kadhaa, dereva alisimamisha treni, akashuka, akakagua mifumo ya brake, akatengeneza hapa na pale, alafu akarudi kwenye treni ili kuendelea na safari. Treni ilipoanza kusogea mbele, breki zikafeli jumla. Ghafla treni likaanza kurudi nyuma mbio. Treni ilishuka mlima kwa kasi kubwa sana kinyumenyume. Treni ilikuwa free inashuka mlima, ilishika kasi kubwa sana hadi kufikia spidi ya kilomita 200 kwa saa. Abiria walishaanza kupaniki na kupiga makelele ya hofu, makelele ya maombi. Walijua kwamba kuna balaa. Treni ilirudi nyuma mbio kwa kishindo cha helikopta, umbali mrefu hadi kupita vituo viwili vya treni. Treni iliendelea na mbio kali kwa muda mrefu unaofikia dakika 30. Muda huu kuna wakati dereva alitoka kwenye ile kebi yake na kuanza kuzunguka kwenye mabehewa akipiga kelele kwamba treni iko out of control, hana la kufanya, breki zimekataa. Abiria wengine waliruka kutoka kwenye mabehewa ili kujiokoa. Wanasema ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Ambacho kilikuwa ni kibaya sana ni kwamba kulikuwa kuna treni ya mizigo inakuja Dar es Salaam na ilikuwa inaenda kukutana na treni hii iliyokuwa inarudi kinyume nyume mwendo wa chopa. Muda si muda, treni ya abiria ilienda kuvana na treni hiyo ya mizigo. Kishindo, mabehewa yakianguka, yakipandiana juu, vumbi na moshi mkubwa ndani ya mabehewa walimo abiria. Muda si mrefu taifa likaingia kwenye msiba mzito. Watu karibu 300 wakapoteza maisha. Hali ilikuwa ni mbaya na ya kutisha sana. Ilikuwa ni vigumu sana kuwatoa watu ndani ya mabehewa. Umati mkubwa wa wananchi walishirikiana na vyombo mbalimbali vya serikali ambavyo vilikuja pale kwa ajili ya kufanya uokozi na kunasua watu na kuwasafirisha majeruhi na maiti. Hospitali ilikuwa mbali sana kutokea eneo la ajali, karibu kilomita 100. Hospitali zilijaa majeruhi, wauguzi na madaktari wakawa wachache, ikawa ni tatizo lingine. Wananchi wakasubiri katika viwanja vya Dodoma kusubiri maiti na taarifa za ndugu zao. Jumla ya maiti 193 zilitambuliwa na kuchukuliwa na ndugu, Wakati maiti 88 hazikutambuliwa na hivyo zikazikwa na serikali kwenye mazishi ya halaiki katika makaburi ya Maili 2, kata ya Miyuji, Dodoma. Kuliibuka minong'ono mingi na maneno mengi kuvuma kwamba ajali ile ilikuwa imepangwa na wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania TRC. Kulikuwa na mgogoro mkali ndani ya shirika hilo, wafanyakazi wakidai stahiki zao na kutaka mabadiliko makubwa ya uendeshaji wa shirika. Baadhi ya abiria waliopona walieleza jinsi ambavyo wafanyakazi wa treni walikuwa wakiwasimanga ndani ya treni. Tuhuma zilikuwa ni nyingi na watu walitaka serikali ifanye uchunguzi. Lakini kwa msisitizo mkubwa, serikali ilisema ajali ile haikupangwa, ilikuwa ni ajali kama ajali zingine. Shirika la reli likatangaza kulipa fidia kwa familia za waathirika kiasi cha fedha kati ya shilingi 100,000 na 500,000, ambapo baadhi walilalamikia na kuzidi kutoa lawama kwa shirika hilo. Rais wa wakati huo hayati Benjamin Mkapa alitembelea hospitali ya Dodoma kuwafariji majeruhi, na waziri mkuu wakati huo Frederick Sumaye alitembelea eneo la ajali na akatangaza siku 2 za maombolezo, bendera za Tanzania zikipepea nusu mlingoti.